Hawa mara ya mwisho ulitoa nao sare, lakini wamekuja ardhi ya nyumbani umefanikiwa kuwafunga. Mbinu zimejibu.
Sasa sare sikuwepo, sikuwa sijaingia kwenye timu, lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, tumepata matokeo mazuri kwa sababu kwanza kumbuka kwanza tulikuwa bado tuko chini, tunapambana kujitoa chini kwenda juu. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa kupata pointi tatu nadhani tumekuwa tumesogea, at least angalau tunapata mwanga kwamba Pamba inaelekea wapi.
Mwalimu, pengine unapoona vibe la mashabiki hawa, nini kinakuingia kwenye moyo wako kuelekea kwenye haya mapambano?
Vibe ya mashabiki hawa ni kubwa sana kwa sababu mpaka mwili unasisimka kwa sababu siamini kwamba ni hao ambao watu wa Mwanza, lakini kikubwa ni kwamba washukuru washabiki wetu wametusapoti kwa kiasi kikubwa sana toka mwanzo hadi mwisho. Washabiki wetu wametusapoti, nadhani unaona wana Mwanza wote leo wamefurahi kwa sababu tumeibiti timu ambayo ni kubwa, lakini yote kwa yote tunashukuru pia viongozi wetu ambao wamechangia.
Ulifikiria nini kumuingiza Deus Kaseke katika dakika zile za mchezo?
Yanga analiwa.
Kama nilivyosema, kila mchezaji kwetu ni mzuri, hata ambaye anakuwa hajaanza ni mzuri, lakini kikubwa ni kwamba hivi sasa nilisema kikosi baada ya kufanya usajili, kila mchezaji ana nafasi ya kucheza na kila mchezaji ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo nadhani kila mmoja amejionea mwenyewe kwamba wale walioingia, piga imekuwa nzuri zaidi.
Coach, pamoja na kupata ushindi Azam, lakini uliona walikuwa bora sehemu gani?
Always Azam siku zote ni jambo lisilofichika. Azam siku zote wapo kwenye ubora kwenye kiungo, Azam siku zote wako ubora kwenye flank. So nadhani hata sisi tumejaribu kupambana nao na kwa kiasi kikubwa Mwenyezi Mungu ametusaidia sana.
Wana bahati. Neno moja kwa mashabiki wa Pamba. Neno moja kwa mashabiki wa Pamba.
Washabiki wa Pamba wasichoke, waendelee kusupport. Mwisho wa siku Pamba ibaki ni ukweli.
Ndio kocha, sawa.